Moja kati ya posti ambayo ameiposti wakili Joseph Oleshangay ambaye yeye ni moja kati ya watu ambao ni watetezi wa haki za binadamu, licha ya kwamba amekuwa nionekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya harakati pia. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ameandika haya yafuatayo. Amesema baada ya wananchi wa Ngorongoro kuandamana kudai haki zao, serikali ilijaribu kutuliza hali. Njia moja iliyotumika ni kufungua kesi kupitia Mysterious Person ijulikanayo kama Isaya Olepose wa kitongoji cha Omekeke, kijiji cha Naspoling, kata ya Endulen, Ngorongoro. Ni kweli kuna mtu mmoja wote tunamfahamu anaitwa Isaya Olepose wa kijiji cha kitongoji cha Omkeke, kijiji cha Naspoling, kata ya Enduleni, Ngorongoro kule. Hata hivyo, Olepose huyu alijitokeza kusema hakuhusika kufungua kesi ya kuhujumu wananchi. Kiapo cha kufungua kesi ina jina la wakili anaitwa Panya ambaye kwenye database ya TLS yupo mmoja tu. Huyu wakili naye anasema hajawahi kuhusisha kiapo cha kufungua kesi hii. Mtu aliyetambulisha jina la Olepose kwa Panya ni mtu wa serikali kupitia ofisi ya Law Reform. Tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 asubuhi, mtumishi mmoja wa Mahakama Kuu ya Arusha alipiga simu kama kuna kesi ya Ngorongoro ilifunguliwa wapokee. Kwa nini mahakama iulize watu kama wanania kufungua kesi? Baada ya kesi ilifunguliwa, kesi akapewa jaji, kesi ikasikilizwa siku hiyo hiyo, pande zote wapo mawakili wa serikali wajibu maombi walitoka makao makuu. Na running ikatoka kwa GN ya kufuta vijiji imesimamishwa. Kesho yake Lukuvi, Kabugi na Makonda wakaenda na hiyo lari Ngorongoro na kuambia wananchi wasambaratike kwa sababu wameshindwa kesi ambayo hawakushiriki kuifungua. Kesi ilipangwa tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024 ambapo wakili Peter Njau alisema anamwakilisha Olepose na kwamba Olepose hataki kuendelea na kesi. Kumbe Olepose alikuwa mahakamani na akasema hajawahi kumwona Peter Njau, achilia mbali kumwelekeza ya kufungua kesi. Kesi ikapangwa leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2024 ambapo Olepose alikuwepo mahakamani na kusisitiza Peter Njau sio wakili wake na waliofungua kesi kwa jina lake wanahitaji kuchukuliwa hatua. Kesi ilishajiandaa kumtengenezea Olepose mwingine na ana national ID na ana cheti cha kuzaliwa, lakini hana mwili na roho, hayupo na hawezi kupatikana. Hata Olepose na mawakili kutoka huyo Olepose feki awepo, Njau akasema yeye hamjui na hajakutana naye zaidi ya kuwasiliana naye kwa simu. Kesi ikafutwa na jaji eti Olepose aliye mahakamani ni tofauti na Olepose ambaye hana mwili na roho na hakuna mtu duniani anaweza kueleza anafananaje. Definitely hayupo kitongoji cha Omokeke, kijiji cha Naspoling, kata ya Enduleni, Ngorongoro kule. Olepose ambaye sio Njau, sio mawakili wa serikali, sio jaji, anaweza kusema kuwa Olepose anafananaje? Hana mwili ila ana cheti cha kuzaliwa na ana national ID mpya kabisa, sijui kama ina siku 5. Kesi imefutwa. Siku hizi kesi zenye maslahi ya umma, kuna watu wanafungua kesi then wanaacha njiani ili kesi halali isifunguliwe. Ndio ile Rostam anasema kwa hakuna mfanyabiashara anaweza kupeleka kesi mahakamani inayoendeshwa na remote ama SMS. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Joseph Oleshangay kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X akiwa anaelezea kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inaendelea ya moja kati ya viongozi wa kule Ngorongoro, namna ambavyo walikuwa wamefungua kesi juu ya Wamasai. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.